Makundi mbalimbali, baadhi ya vyama vya siasa kwa mwamvuli wa mikutano ya ndani ya kisiasa wanamtukana rais, wanamkejeli rais, wanambeza rais, na wengine kwenye mikutano yao ya ndani wanashirikiana kupanga mipango ya kufanya maandamano. Wanapanga mipango kwenye mikutano hiyo ya ndani kwamba watakaidi maagizo ya Mheshimiwa Rais na kwamba siku si nyingi wataanza kufanya mikutano ya kisiasa ya hadhara. Huu ni uhuni. Nimezielekeza kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kuwa macho katika maeneo yao, kufuatilia nyendo za mikutano hii ya ndani hii. Wale wote watakaojihusisha kwenye mikutano yao ya ndani kujadiliana na kupanga mipango ya kutekeleza ukaidi wa maagizo ya Mheshimiwa Rais, kupanga mipango ya kufanya mikutano iliyopigwa marufuku, kamati hizi na zina vyombo vya dola wasisubiri vyama hivyo kufanya mikutano, wawashughulikie wakiwa kwenye mikutano yao ya ndani wakati wanapanga mipango yao na kumtukana rais. Mimi ndiye waziri wa mambo ya ndani ya nchi, siwezi kubali rais wa nchi hii anatoa maelekezo, anatoa mwelekeo wa nchi yake anakotaka iende na wananchi wamemwamini, alafu anatokea mtu au kamtu tu kubeza na kukaidi maelekezo ya mkuu wa nchi. Kwa hiyo kuanzia sasa kila Mtanzania akae chonjo saa mbaya, usije ukatumia ulimi wako vibaya, tumia ulimi wako vizuri. Kilosa oye! Aliwaambia Watanzania, nchi hii imechezewa mno kama dodoki, nchi hii imetelekezwa, wenye nguvu za fedha, wenye misuli ya kiuchumi wanaonea wanyonge wasio na kipato, wanadhulumu wanyonge kwa sababu hawana nguvu ya misuli. Ikawa ni nchi ya matajiri, ikawa ni nchi ya mabepari, kuwaweka mahabusu, kuwaweka ndani Watanzania wanyonge. Ninaamini walitesa kipindi hicho kwa sababu kutesa kwa zamu. Leo nataka niwahakikishie, Magufuli aliwaambia Watanzania katika utawala wake wa kipindi cha miaka 5, matajiri wanaodhulumu watu, wanaoonea watu hawana nafasi. Na leo ni wakati wa wanyonge kuwaweka mahabusu wenye fedha. Leo wanyonge wanawaweka wenye pesa mahabusu kwa sababu wanyonge ni kutesa kwa zamu. Ndio maana tumeshuhudia waliotumia kiburi ya fedha na misuli ya kiuchumi kufanya ubadhirifu wa nchi hii, kukwapua, wakifanya nchi hii ikiwemo na Kilosa kuwa shamba la bibi. Tunashuhudia leo rais wa wanyonge na wanyonge wanakamata fisadi mmoja baada ya mwingine na kumpeleka kwenye mahakama ya mafisadi. Mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kazi yangu moja tu, wananchi wa Kilosa, onyesha kidole tu yule fisadi. Kazi yangu mimi ni kutafuta mafisadi kama wateja, kuwapeleka kwenye mahakama ya mafisadi. Kilosa oye! Mlihangaika mno, fedha za miradi ya maji ikija, elimu ikija, mabarabara ikija, afya ikija, ni kuweka tumboni na kushibisha matumbo yao. Leo tunaona fedha zikitiririka na Mwenyekiti amesema hapa mamilioni yanatiririka ndani ya Kilosa. Macho yanaona miundombinu, macho yanaona dawa kwenye vituo vya afya. Ukitaka kujua jeuri ya mlevi, mwaga pombe yake utakiona. Ukitaka kujua jeuri ya Dr. John Pombe Magufuli, uonee mnyonge wake. Pale ndio utaona rangi halisi ya Dr. John Pombe Magufuli.